Babu alwarai wa tarki shubha au shubuhat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu cha Riyadhu Salihina, bustani za watu wema, kilichoandikwa na mwanachuoni Al-Imam An-Nawawi maarufu Yahya bin Zakaria bin Sharafuddin An-Nawawi. Na leo tuko kwenye mlango unaitwa Babul Wara'i wa Tarki Shubuhati, mlango wa kuipa nyongo dunia. Wara manake ni kuipa nyongo dunia, ni uchamungu wa kujiepusha na anasa za dunia. Uchamungu una maeneo mengi. Dhana ya uchamungu au maudhui ya uchamungu ni pana sana, inakwenda katika maeneo mbali mbali mbali. Sasa wara ni ule uchamungu wa kujiepusha, isije ikafika mahala dunia ikawa kwako ndio kubwa kuliko akhera. Dunia lazima tuwe nayo, hatuwezi kuishi nje ya dunia, hatuvuki kufika akhera, lazima tupite duniani. Lakini unapita vipi? Ndio kuna ile dua inayosema wala taj'ali dunya akbara hamina wala mablagha ilmina, wala usifanye dunia kuwa ndio hamu yetu kubwa zaidi na ndio ukomo wa ujuzi wetu. Hatuna tunalolijua zaidi ya dunia tu sisi. Usitufikishe katika hatua hiyo ya Rabbi. Tuitike amin sote, amin. Kwa hivyo warai ndio huo, kuijua dunia ilivyo na kuitumia kadiri inavyopasa, basi si kwa kuitawalisha sana mpaka ukasahau akhira. Ndio unaitwa uchamungu wa kuipa nyongo nini dunia. Watarki shubuhati, na kuacha mambo ya utatanishi, ambiguous, mambo ya ambiguity, vitu vyenye utata utata, vinaweza kuwa kwenye uharamu vipo na kwenye uhalali vipo, au vinakubabaisha babaisha, wewe ukasema ikifikia hatua hii mimi naacha, naweka pembeni vitu vya nini, vya utata. Maeneo magumu haya tunayazungumza, lakini magumu, na kuna wakati sote tunaingia kwenye shuba na sote wakati mwingine tunatetereka kwenye warai, lakini tujitahidi tu kila mmoja kwa kadiri atakavyoweza. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhimun, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Hii ni surati Nur ninavyokumbuka mimi, ingawa hapa kwangu hakuniambia sura gani, lakini nakumbuka yeye iko katika surati Nur, Kwenye kisa kile ambacho mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuliwa jambo chafu, na watu wakawa wanapokezana habari hizo bila kujali kwamba zina uzito gani. Maana wengine walikuwa hawaziamini lakini wanazieneza. Na hilo ndio tatizo. Na jamii zetu ndio ziko hivyo hivyo. Jamii za Kiswahili ndio zilivyo sasa. Kama huku Zanzibar ndio kabisa. Ukisikia jambo wewe sema, nasikia jambo fulani limemkuta mtu fulani limemkuta jambo fulani, lakini mimi siamini. Lakini ndio ushalisema hivyo. Kama ingekuwa huliamini ulikuwa unyamaze. Na yule mwenzako sema na mimi nimesikia lakini sijaamini.
Alafu na mambo zake. Na mimi nimesikia lakini sidhani kama kweli. Ile nimesikia mnalieneza, watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhimun, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Mtu akishachafuka kumsafisha kazi, hata urudi tena upite mle mle uambie unajua ile uongo ule uongo, wengine watasema ah, kweli wanawe mshamdamage. Ndio maana katika sheria ana haki ya kushtaki na ana haki ya kudai fidia kwa kuchafuliwa jina lake, na wakati mwingine anashtaki kwa sababu ya kujisafisha tuitoke kimahakama kwamba ili jambo lilikuwa ni la uongo, imsaidie. Kwa hivyo hatutaki kwenda sana kwenye kisa kile. Watahsabuna hayyinan, na mnalihesabu kuwa ni jepesi, wa huwa inda Allahi adhim, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kwa hivyo kama mngekuwa na ucha Mungu wa kujiepusha mambo kama haya, mngejiepusha nayo. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu pia, inna rabbaka labil mirsadi. Mzee wangu mmoja alikuwa akitafsiri hii asema, Mola, hakika Mola wako yu kwenye kidungu. Hakika Mola wako yu kwenye kidungu. Nikamwambia yu kwenye kidungu unakusudia nini? Kidungu inakuwa ni kitu kiko juu, wanaweza wakakaa mtu mmoja au watu wengi kuangalia jambo kwa upana zaidi katika eneo. Kwa mfano katika mchezo wa ng'ombe, kumcheza ng'ombe ambao huku kwetu inaonekana tumeurithi kutoka kwa Wareno, lakini Pemba maarufu sana mchezo huo. Panatengenezwa kitu kama jukwaa, alafu watu wanakaa juu, wengine wanauangalia ule mchezo. Kile kinakuwa nacho ni nini? Kidungu. Na katika kambi za jeshi kunakuwa na kitu kinatengenezwa kama mnara, alafu juu kunakuwa kuna kama kibanda, anakaa mtu kule anaangalia eneo lote la kambi ile kwa ukaguzi. Kile nacho ni nini? Kidungu. Au kwa hapa kwetu Zanzibar, kwa mfano upande wa Chumbe, katika kisiwa cha Chumbe pana mnara pale juu kule kuna darubini na kuna ukaguzi wa kuangalia eneo lote la bahari kwa upande ule wa kule, nacho kile ni nini? Kidungu. Kwa hivyo ni eneo la juu la kuweza kuona eneo lote la kiutawala. Tumevamiana. Wao walikuwa nayo tabia vile vile Waarabu katika miji yao iliyokuwa ina milima ya karibu, basi kule juu ya mlima kunakuwa na mtu anakaa kwa zamu kule. Tuliwahi kuona mahala pamoja, lakini nafikiri sijui humu kama imo hadithi ile ya Nadhirul Uryan. Utamaduni wa Waarabu ilikuwa anayekaa kama kuna wasiwasi wa vita, kuna mtu mmoja anayekuwa juu kwenye mlima. Sasa yule hata akipiga kelele yenyewe huku hamsikii kwa sababu ni mbali, na wakati mwingine atawashtua maadui pia wanaokuja kuvamieni. Kwa hivyo kanuni yake avue nguo yule akae uchi, akiwaona maadui yeye anavua nguo. Sasa nyinyi mkiona tu jamaa akavua nguo yule, maana yake ni kwamba sasa tunavamiwa, mnaanza kukimbia na kulinda mali zenu. Anaitwa An-Nadhirul Uryani, muonyaji anayekaa uchi. Mmeshangaa miaka yote hilo halisemwi, lakini liko kwenye hadithi na ilikuwepo ni utamaduni huo. Watu elimu nyingine ndio wanaziweka pembeni, si kazi yetu kupasua tu. Anakuwa kwenye mlima juu kule, na kwa sababu akitoa sauti inaweza isifike, au ikifika atawashtua wale maadui. Kwa akiwaona maadui anakuja, yeye anasimama anavua nguo. Kwa mnamuona kavua nguo, mkimwona kavua nguo maana yake tunashambuliwa. Mnafahamu hivyo. Lakini nacho kile kidungu tunazungumzia kwamba aliyeko juu kule anaona zaidi kuliko nyinyi mlioko chini. Kwenye viwanja vya ndege kunakuwa na control tower, yuko juu kule ana control mambo na anatoa maelekezo kwa ndege zinazoondoka na ndege zinazoingia, na wakati mwingine hawi peke yake, kunakuwa na wengine wanaomsaidia. Hizo zote ni fikra za nini tunaita za kidungu. Hiyo ndo mirsadi inaitwa. Huyo anavua nguo kama wewe tu. Sasa sijui wewe ni mtu wa aina gani, lakini anafanana na wewe, asijajua jinsia yako, kwa hivyo siwezi kusema. Marasidu, eh?
Marasidul qamar ndio hili nalo linatuletea mzozo sasa hivi. Wanasema kwamba kuna baadhi ya nchi kama Saudi Arabia wasema ina marasidul qamar, ina minara au vyombo sijui viko angani, masatellite, kazi yake kuutafuta na kuutizama mwezi. Kwa hivyo watu wengine wanasema Saudi Arabia hawaangalii mwezi, wanasubiri satellite iwaambie mwezi umeandama au haujaandama. Kwa hivyo je, inafaa kuwafuata, haifai kuwafuata? Mijadala chungu zima inakwenda namna hiyo, eh? Zote zinaitwa marasidul qamar, ndio hiyo mirsadi, kitu kinachoweza kwenda juu kikaona maeneo makubwa makubwa zaidi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko kwenye kidungu au yuko kwenye control tower. Lakini maana yake ni nini? Ndio kila siku tunasema kuwa hatuchukui maana ya kwanza Mungu kakaa mlimani naye au kakaa kwenye mnara. Na hapa maudhui si inna rabbaka, hakika Mola wako, kwani tunamzungumza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Labil mirsadi, yuko kwenye kidungu, yuko kwenye huo mnara wa juu, anaona kila kitu. Maana Mungu kakaa mnarani, au maana yake hakika Mola wako anayaona yote yanayotendeka katika ulimwengu, ndio kusudio lake. Kwani yule anayekaa juu ule kusudio lake ni nini? Ayaone yote, kwani akisinzia huko atayaona yote? Kukaa juu kutakuwa na faida gani kwa yeye anakoroma tu kule? Kwa hivyo muradi sio kukaa juu ya mlima, muradi Mola wako anajua kila jambo. Na ndio maana tunarudi kwenye maudhui ya uchamungu wa kujiepusha na dhambi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anayaona yote, ndio muradi. Kwa hivyo usifikiri unafanya jambo Mungu halioni. Sina madhumuni ya kuzitafsiri aya, madhumuni yangu kusomesha hadithi, lakini zimejitokeza tunazitolea maelezo. Sasa tunakuja kwenye somo la hadithi. Wa an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Nu'man bin Bashir, Mungu amwiradhi yeye na babake, wote walikuwa masahaba. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema hivi, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihatun. Kwenye riwaya ile tulioizoea, wa bainahuma umurun mushtabihatun, hapa wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathiru minan nasi faman ittaqa shubuhati istabraa lidinihi wa irdhihi. Kule imekuja faqad istabraa kwenye hadithi nyingine, istabraa lidinihi wa irdhihi wa man waqa fi shubuhati waqaa fi lharami karra'i yar'a hawla alhima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghatun idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Muttafaqun alayhi wa rawayahu min turuqin bi alfadhin mutaqariba. Somo linaanza hapa kutoka kwa Nu'man bin Bashir, Mungu amwiradhi na baba yake, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi. Maanake bayana ni neno la Kiarabu hilo. Bayyinun iko bayana, maanake iko wazi, inajulikana hii ni halali. Kwa mujibu wa sheria za Kiislamu vya halali vinajulikana, hakuna halali iliyojificha. Wa innal harama bayyinun, na hakika haramu vile vile iko wazi, inajulikana. Hakuna utata katika jambo la halali na jambo la nini la haramu, viko wazi na inajulikana wazi kuwa haramu iachwe, halali itekelezwe. Lakini wa bainahuma mushtabihatu, na baina hivi viwili vya halali na haramu kuna vitatanishi. Ukikitizama kwenye halali unaweza kukiona na kwenye haramu unaweza kukiona. Sasa tukiweke wapi? Ndio kinatutatanisha. La ya'lamuhunna kathiru minan nasi, hawavijui vitatanishi hivyo wengi katika watu. Kwa hivyo matokeo yake wanaweza kuingia kwenye nini? Kwenye haramu kwa kutovijua vile vitatanishi. Anayasema haya Mtume sallam katika wakati wake. Sasa tutizame katika dunia leo kwamba hatuvijui vitatanishi au tunavijua. Famanittaka shubahati, basi atakayejikinga na vitatanishi, yani atakayejiepusha na vitu vinavyotatanisha. Ukikiona kitu kimekaa kati ya uharamu na uhalali, wewe ukakiacha kwa sababu ya kuogopa utata tu. Ni kama kuambiwa kwamba hapa pana ndoo ya maji, lakini mtoto alikojoa hatujui yameingia mkojo hajaingia mkojo wa maji. Sasa ukitaka tumia, wewe unafanyaje?
Utayaacha kwa sababu yashakuwa yana utatanishi. Utatafuta yaliokuwa hayana utatanishi. Kwa kitu kikishakuwa na utatanishi, basi bora kujiepusha nacho. Ndio asema famanitaka shubati, atakayejiepusha na utatanishi, istabra alidini wa irdhihi, ameshajiepusha kwa ajili ya dini yake na heshima yake, kajiweka mbali. Ndio istabraa, inatokana na bari unio, kukaa mbali, kajiweka mbali na dini yake kwa ajili ya dini yake, kajiweka mbali kwa ajili ya dini yake na kwa ajili ya heshima yake, kajiweka mbali na kile cha utata kwa ajili ya kuiheshimu dini yake na kuheshimu heshima yake sivunjwe. Waman waqa fi shubati, na atakayeanguka katika vitatanishi. Hakutumia neno atakayefanya vitatanishi, kasema atakayeanguka. Sasa kufanya na kuanguka ni vitu viwili tofauti. Kuanguka maana yake ikawa huwezi kuvikosa vile vya utatanishi, ndo vyako, umejaa humo kwenye mambo ya utatanishi, ndio waka. Kuanguka kabisa, yani umebwagwa we, huwezi kuacha vitu vyenye shubha. Ikitokea mara moja mara mbili mtu kaingia kwenye shubha, inaweza kusameheka, hasa ikiwa ni mtu wa ibada na kufanya istighfar. Lakini ikishakuwa kajenga mazoea na mambo ya shubha, ndio waka fi shubu. Atakayeanguka katika vitatanishi, basi waka fil harami, kaanguka katika nini? Katika haramu. Lazima vitatanishi hivyo vitamkokota, vitamburuza mpaka ataingia kwenye mambo gani? Ya haramu. Na tizameni mfano anaotoa Mtume hapa mbele. Karai ni kama mchungaji wa wanyama, yaraa, anachunga wanyama wake, haula alhima, pembezoni mwa mipaka ya shamba la mtu. Kwa hivyo huyu maana yake nini? Wanyama wale wanaweza kumzidi nguvu, wakaingia kwenye shamba la mtu wakala. Kwa hivyo ni vizuri ajiepushe. Ni sawa sawa na mtu ambaye analala kwenye ukingo wa kisima, akipata usingizi akigeuza ubavu tu kaanguka ndani ya kisima ndani. Kwa hivyo anatoa mfano karai, kama mchungaji wa nyama, yaraa, anachunga wanyama wake, haula alima, pembezoni mwa mipaka ya shamba la mwingine. Hawezi kumdhibiti yule mnyama au wale wanyama, hata kama kawatia kamba wanaweza kumzidi, wakaingia kwenye shamba la mtu wakala. Yushiku, kuna wasiwasi, aniyartaa fihi, akalisha ndani ya shamba hilo wanyama wake. Kuna wasiwasi akalisha wanyama wake ndani ya shamba hilo. Ndio maana wazee wetu wa zamani, ukisha kuoa unaambiwa mwanamke akiwa kwenye siku zake msilale hamna nguo. Watu wazima washafahamu. Maana yake mnyama anaweza kwenda kula likawa tatizo. Ala ieleweke, wa inna likulli malikin hima, na hakika kila mfalme ana mipaka. Hakuna mfalme asokuwa na mipaka kaiweka kwa raia wake, kwamba huku ni nje ya nchi yangu, msende. Ala ieleweke, wa inna hima Allahi, na hakika mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale aliyoyaharamisha. Hiyo ndio mipaka, msiingie huko, hataki raia wake msende huko katika mambo ambayo kayaharamisha. Tena bado tunakwenda kwenye kumweleza Mwenyezi Mungu katika namna za kimamlaka na za kifalme. Ala ieleweke, wa inna fil jasadi mudghatun, na hakika katika mwili kuna shinyango au kipande cha nyama. Mudgha, shinyango, wengine wanasema chinyango. Baadhi ya watu hasa mabara kuna sema chinyango, sisi tunasema shinyango, yani kipande cha nyama. Kama vile mshikaki unakuwa na vipande vingapi? Vitatu kawaida eh? Au ile mishikaki iliyonenepa inaweza kuwa vinne vitano, lakini kwa kawaida vitatu. Kila kimoja kile kinakuwa ni nini? Ndio shinyango moja, kipande cha nyama. Basi ieleweke, fil jasadi, inna fil jasadi, hakika katika mwili mudghatan, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, Kitakapotengenea kipande cha nyama hicho, salaha aljasadu kulluhu, utatengenea mwili wote. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande cha nyama hicho, fasada aljasadu kulluhu, utaharibika mwili wote. Na hii Mtume salamu alikuwa haizungumzi hapa kiafya, anazungumzia hapa katika mambo ya imani, kwamba mtu moyo wake ukishakuwa imara katika imani na tabia zake zote zitakuwa imara. Lakini wamekuja kuthibitisha pia madaktari kwamba hata katika hali halisi ya nyama, moyo ukiharibika na mwili utafanyaje? Utaharibika. Na moyo ukitengenea na mwili unafanyaje? Unatengenea. Kwa hivyo limefanya kazi zote zote mbili. Lakini Mtume sallam alikuwa hazungumzii afya, alikuwa anazungumzia tabia za watu. Tumefahamiana? Ala, ieleweke, wa hiya alqalbu, na kipande hicho cha nyama ni moyo, akaueleza. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim.